Unaniua.
Unaumiza,
Unaniua.
unaumiza mzae.
Wewe.
Check, check. Cool kid, cool kid.
Kuja hapa. Ona kazi
Cool kid, cool kid, please, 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 please. Cool kid, cool kid.
Ona Wewe.
Msipigane. Check, check. Hello, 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 hello. What's up, what's up guys? Again, it's your guy Levyne hapa hivi ndani ya LevyneTV. So guys, mkiangalia hapa hivi kuna mtu ako hapa amepotea for long, leo ameamua kukuja hapa na mimi nikaamua acha tukutane hapa hivi tujue uko vipi. So mkiangalia hapa hivi, boss alikuwa ameenda missing kidogo, sijui alikuwa ameenda wapi, lakini leo amenitafuta akaniambia nataka Coolkid hapa hivyo, na after Coolkid akuja nikaona amekuja na Gooks hapa hivi. So we try tuone vile tuna solve. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly please subscribe tufike 100K subscribers na pia like hii video tufikishe 1K like. So guys, stay tuned until the end. Wacha tusikie boss amekuja kusema nini hapa. Mwanzo ameniambia, "Levyne, I want to meet with Coolkid, my small brother." So nikasema then it's okay. Wacha fika hapa, but Coolkid akasema mwanzo last time waliletana juu, it's better Gooks ako hapa akuja hapa because mzae hawasikilizani. Gooks, mambo vipi?
Nimesema hivi, asante sana. Mimi ni upendo wangu. Ikiwa ningeweza usikizano kati ya huyo na huyo, iwe ndio kitu ya maana. Manake hata tukilaumiana hatutasaidiana. Ni kweli, tutafute ukweli kweli na tusaidiane.
Yeah, that's true.
Kuna venye ametulia vizuri huyo, hata wewe umetulia. Nini shida gani iko hapa katikati?
Guka, vitu mingi zimehappen na mimi sijakuwa na vile hii mambo yote yenye ilitokea, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kujua mambo ya Coolkid na baba.
Eh?
Na mimi tulikuja tukakutana na mzae na tukaongea, akanielezea upande wake na nikamwambia lazima pia niite Coolkid kwa sababu ni ndugu yangu mdogo, lazima pia ningesikiza upande yake.
Kweli. Ni ukweli.
Na tuko nikamtafuta because ya kutaka kuongea na mimi, ikabidi mtafute tukiwa pamoja na baba.
Yeah.
Na tulikuja tukaongea.
Yeah.
Lakini mimi issue yangu ilikuwa tu ni moja, because saizi venye tunaongea, nimekuja kwa sababu nilisikia fathe alileta shida sana hadi akafukuza mama.
Ni hata mimi
Na hii issue yote ilisababishwa na Coolkid, na nilikuwa nimemkataza, nilimuita tukaongea hadi akanipiga. Mimi nikaona sitashinda niking'ang'ana naye kwa sababu inafikanga mahali kwa maisha ya mwanaume mambo ingine mkishindwa kuelewana, unawacha dunia ifanye nini, Imfunze.
ifanye.
Lakini sasa situation penye imefika saa hizi, si anafunzwa na dunia, wakati wake hujafika.
Yeah.
Madhe ndiye anaumia, mbona nisimlaumu yeye?
Sasa ni we.
Baba alifukuza madhe, ofisi sijakutana na yeye, naenda kumtafuta tukae chini tuongee. Yeye haizi ongea na fadhe, haizi elewana hata kidogo. Na juu ndiye amesababisha, ana expect aje nao analilia upande wake. Ako selfish sana, anaangalia upande wake.
Yeah.
Hakuangalia upande wa madhe, hakuangalia venye ita affect watu wengine wote wenye wamehusika kwa hii story.
Nini mbaya na wewe?
So,
Umesikia venye ndugu yako anasema kweli.
hakuna kitu mnaongea.
Sasa hakuna kitu tutaongea kitu lini?
Mnaongea nini?
Tumekuja hapa kufanya nini?
Nakuuliza tuongea kitu lini?
Ndio nawauliza aje.
So wewe ni issue ya you posted nilikuwa yeah.
Wewe unasema mimi nimesababisha. Mimi ndio nimesababisha madhe amefukuzwa. So fadhe alikuwa anafaa fanye kenye amefanya ndio nisiambiane. So
Nakuuliza tuta.
So wewe ulikuwa unafaa una make sure amefukuza msichana yako, si afukuze huyu
si nilikuwa nafaa niache mama yangu akuje uawe hapo.
Acha nikwambie unasemaje?
mama yangu, bado ni mama yako. Na penye yako saizi unajua what she's going through.
Ah. Wewe umekuwa
Yeah, sisi
Who am I
wapi all
unataka nini wewe?
supposed to blame?
that time?
Nafaa kublame mzae juu
Nini?
Levyne, Levyne.
alimfukuza.
Pana.
Huyu amekuja na kierere hapa. Eh?
The thing is,
Kiere gani?
Tulia.
Kiere ndugu yako.
Shida ni atu utakangi kuambiwa, utakangi hata kunisikiliza.
Ndugu yako ana kierere yake.
Where have you been all that time yenye tumekuwa tukiargue?
Ah ah.
Si tumekuwa tukinini
The last
Ndugu yako ako na
hapa kila siku, amekuwa wapi?
time tulikuwa naye nini ili happen?
Umekuwa wapi?
Nini ili happen? Si ulinipiga?
So juu ulipigwa.
Si ulinipiga?
wewe wanapigana.
Ulikuwa unataka kila wakati tukiwa tunashinda tukipigana na wewe.
Ah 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 ah.
Nilikupatia time uone kama utakuwa na sense kama
So mnataka aje?
Kuelewana.
huyu hata hakuna kenye tu.
Tunaelewana mama yangu akiwa nje ya boma.
Hakuna hata kenye tunaelewana huyu. Huyu kwa guka, huyu kwanza inafaa tu atoke kwanza, atoke tu kwa hii boma, atoke kwa hii familia, aende tu kwanza ndio hii mambo itulie.
Ingeabona wapi? Ai, hapana. Hapana.
so kindly,
Huwezi tafutiwa.
So wewe haja yako ni nitoke hapa.
Because yes, mambo itatulia because wewe ndio ulisababisha.
the thing is, check, tafadhali, tafadhali. Unaona? Unaona?
Wewe ukitoka utaenda kwa guka unaongea, unaenda unaongea na unaongea na unavuruga kila mahali, ona penye situation imefika saa hizi.
Cheki. Boss, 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 najua umekasirika, but that's why
Hafai kukua hapa hata.
Anakasirika nini? Saizi anajua mahali mama yake yako ama ni mdomo tu unapiga?
Hafai kukua hapa. Ndio maana niko hapa, ndio maana nakasirika. Mamangu ako wapi saa hizi?
Ulikuwa mama akifukuzwa?
Unajua kwanza, unajua saa hizi ako wapi kwanza? Now because mlimfukuza, mimi nilipigiwa simu nikakuja immediately.
Tumekuwa na Tumekuwa na huyu ananiambia nini huyu?
Bro, kuja kwanza, kuja nikuongeleshe kidogo bro kwanza.
Huyu hata sijui hata ni nini hata mnaenda kuongea na because tumeongea like a thousand times.
So, bro, wacha tusolve kitu pole pole. Msipigane.
Guka
Sawa?
Mbona wanaongea ujinga?
kwa nikuulize swali
Sasa hizo ni vitu gani wanaongea?
Just calm down.
Eh?
Umekuwa wakati
Wewe ama unaona wana make sense?
Sawa, wewe tulia tu.
msichana nyumbani ulikuwa na mbona why did you allow this to happen?
Guka kwa hapa, acha sikize tujue ni aje.
Guka, nili expect
Sawa?
Hapana, I don't allow.
you can talk sense into him.
Mimi ama
Wewe just najua
Haizi nisikiliza, haizi
nitoke tu niache wakiongea.
inakuuma but tulia.
sikiliza babake. Wewe ni guka, haizi kusikiliza.
Juu mbona uniwekee blame na hizo ni
Tulia.
Ataambiwa na nani huyu?
ujinga zili happen na baba yake?
Tulia tu.
Eh?
Sitaki guka kwa hapa,
Ataambiwa na nani?
Sitaki.
hataki mpigane.
Sitaki.
Sawa?
Juu
Watu tukae chini tuelewane. Na hii kitu nimesema siku mingi.
mwambie yeye. Si ati unasema in general unafaa
Si leo.
Boss, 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 boss.
uku direct kila kitu kwake.
Najua umekasirika.
Sasa wewe kazi yako unalia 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 unalia.
Juu ya mwanamke na kwanza by the way wanawake ni wengi.
Wewe unalia, kazi yako ni kulia hapa, amuka kama mwanaume, unalia nini?
Naamka mnifanye nini?
Uongee ukweli.
Sasa
Na usikize, wewe unalia lia hapo unalia.
Naamka si hiyo yenye hiyo kwa tunaongea mnakataa saa
ngoja we.
Ngoja ngoja hapa.
hizi.
Wewe unalia,
Hiyo kwa
Atavuruga
kazi yako ni kulia.
tunaongea ndio mnakataa saa hizi.
ngoja. Atavuruga nini?
Wewe kazi yako ni kulia.
Atavuruga kila mtu, boma yote, clan yote, area yote, kila kwa sababu alinyang'anywa msichana.
Kazi yako ni kulia.
Yeye ni wa kwanza.
So, boss, boss, you are brothers.
So jamani.
Unaumiza, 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 unaumiza mzai.
Unaniua. Wewe unaniua. Wewe
Check, check. Cool kid, cool kid, cool kid.
takataka. Kuja hapa. Ona kazi yako ni kuona.
Wewe
Cool kid, cool kid, cool kid, please, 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 please.
ningekuwa na uwezo wa ningefulani na mimi hatuongelee.
Ona huo.
Cool kid, cool kid.
Unaona nikunizoea,
Please,
Ona huo.
unataka
Wewe.
msipigane.
kunizoea. Unataka kunizoea wewe.
Check, check, check. Cool kid, cool kid.
Ongea na rafiki yako.
Huyu ni guka yako, please.
Ndio maana nilitoka nikaenda.
This is your grandpa. This is your grandpa, bro.
Kazi yako ni
Ndio maana nilitoka
Unaniletea nini?
vita.
nikaenda.
Nilikataza mwanamke.
Wewe.
Mimi si wa kwanza.
Wewe kazi yako ni vita.
Sikiza bro, bro, bro.
Wewe si wa kwanza kunyang'anya mwanamke, wanawake ni wengi.
Huyu ni guka yako. Huyu ni guka yako.
Hata urefu yako ikusaidii.
Umeumiza guka. Umeumiza guka bro. Bro, umeangusha hadi guka.
Sisi hatulii, tumenyang'anywa wengi.
Cheki, tulia, tulia bro.
Tumenyang'anywa hata magari na pesa.
Please, please, please bro, bro.
Rafiki yake huyo pesa. Kwanza hata gari
Toka niende.
Bro, msipigane,
alirudisha huyu.
Acha niende, hakuna kitu tuna
Hiyo gari ilienda
msipigane, msipigane
solve na.
kudanganya nayo
bro.
Hakuna kitu tuna solve na hawa walai.
msichana.
Msipigane basi.
Wewe ishia huko.
Msipigane, msipigane.
I'll solve everything na mama yangu.
Sawa, chukua, chukua sawa bro.
Unapigana na vita huko.
Msipigane, sawa.
Wewe enda.
Kuja, msipigane please. Please, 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 please bro.
Bana. Kazi yako ni kupigana na kila wakati.
Please, please. Sawa, sitaki mpigane.
Ah, hakuna kitu tuna solve hapa.
Sawa. So bro, najua umekasirika. But si lazima kupigana si kila kitu.
Hakuna kitu tuna solve hapo Levyne.
Sawa? Sawa, kupigana si kila kitu.
Hata ameniharibia saa.
Pole bro, pole, pole, pole bro.
Unaniletea ujinga gani hapa? Ati mimi si wa kwanza ukanyang'anya mwanamke. So alifanya baba yake alifanya right.
No, that's not right.
Baba yake alifanya right.
Kupigana is not right, please.
Baba yake alifanya right.
Kupigana is not right. Sawa?
Baba yake alikuwa right.
Eh?
Wakati anachukua mwanamke baba yake alikuwa right.
Sita alikuwa right. Sita alikuwa right.
Eh.
Sawa? The thing is we are trying to solve.
Baba yake alikuwa right.
Sasa mkianza kupigana hivi bro, tutasaidiana aje?
Kwa sababu wote watumie akili. Hata huyu guka hakuna kitu anaongea.
Eh?
Kwa sababu ananiambia ati mimi shida yangu ni nini?
Sawa. Kaa hapa, kaa hapo chini ongea nao. Sawa? Please. Sawa? Usijaribu kuja chini ongea nao. So, aki hii vita itaisha lini jamani?
Mimi sitaishi kupigana na huyu.
Eh?
Kila saa lazima apigane. Akiambiwa ukweli nini nakuma kwa sababu ameomba mwanamke si mmoja.
Eh?
Wewe ni rafiki yake, mwambie. Vitu zingine you let it go. Angalia shida yote yenye amekosa. Tumeinvolve kila mtu, si guka, si baba, si majirani, si maanti, si everybody they know.
Na hawajazaa na yeye. Amezaa.
Madhe ameenda, hiyo ni vita ingine.
Unaona madhe ndege alienda naye imeshuka saa hii.
Hishi tutaishi hivi. Tutaishi hivi.
Hiyo ndege alifuruka naye.
Hapana. Hapana.
So, ikiwa
Na huyu ongea naye
Hukuona ndege hapa?
vita kila siku.
kwa sababu ni rafiki yako, nampatia last warning. The next time ananiguza hivi namuweka ndani. Mimi sitafanyanga kazi ya kupigana na mtu mkubwa mwenye yako na akili.
Lakini nitakuomba kama ndugu yako usimweke ndani.
Huyu nitaweka ndani. Na utaona nitakuweka ndani.
Cheki bro.
Nitakuweka ndani, sikudanganyi.
Cool kid, cool kid. Nimewaita huko
Sitakudanganya. Wewe utajua kenye utafanya.
Unamsaidia na nini?
Whether you are hurt, ulikuwa heartbroken, when ni
nikawaambia let's solve this.
Si uniweke ndani.
mtoto.
Na si uniweke ndani.
What is heartbreak?
So, bro, nimewambia sitaki mpigane.
What is love? Mapenzi ni nini unashinda ukililia lilia?
I don't want you to
Eh?
Mimi nakusema
fight guys. Please.
Wanawake uko nao hapana.
unawekana ndani ndugu kwa ndugu, mnawekana ndani aje aye.
Nitamuweka ndani huyu.
Ni mkubwa lakini hana akili.
Nitamuweka.
Ndugu.
Sitafanya kazi ya kupigana.
Hakuna hii kitu Levyne hapa, hakuna kitu tuna sort.
Aya, hapana, ndugu kwa ndugu.
Atakuja kuniumiza siku moja. Venye ameumiza madhe.
Hapana.
Wacha mimi ni sort na madhe.
Hapana.
Ameumiza fadhe.
Wacha mimi ni sort tu na mama yangu.
Hiyo kitu sitaki.
So ngoja.
Ndugu kwa ndugu hakuna ndugu ataweka mwingine ndani nikiwa.
So madhe analaumu fadhe ama analaumu huyu?
Hakuna siku hata moja.
Sasa hizi venye mambo imefika.
Ndugu anaweka mwingine ndani aje.
Sasa
Analaumu nani?
Hakuna.
unajua hapa Gooks.
Tumepigia fadhe simu sasa hivi. Tumepigia fadhe simu.
Father amekataa kuchukua simu yangu.
Amekataa kukuja, si ndio?
Yeye kwa sababu nyinyi mnapigana hapa.
Haya, tumekuwa na madhe.
Madhe tumekuwa naye hapa.
Tumekuwa na madhe. Madhe akasema nini?
Nyinyi mnapigana hapa sasa atakuja fanya nini kwa kusema kweli nyinyi mnapigana?
Madhe alikuwa analia akisema amefungiwa nyumba.
Haya, tukamwambia kuhusu huyu kijana wake mkubwa. Amesema nini?
Mnanikasirisha.
Amesema nini kumhusu? Wewe unasaidia huyo mama na kitu.
Mnanikasirisha.
Ndio kuja utoe kifua hapa.
Hakuna hata kama nasako uona hata vita.
That's why I'm here.
Unamsaidia na nini? Unamsaidia na kitu.
That's why I'm here.
That
Unajua wewe
I'm going to take care
woman is
unatoa vita.
of everything.
suffering and then unakuja hapa kujimelea pembe.
I'm going to take care of her. Na
Wewe unatoa vita.
Now start now.
nitamtoa.
Start now.
Nikuacha udeal na baba yako.
Start now.
Nitakuacha udeal na baba yako.
Start now. Uokoe huyo mama.
Amuta whatever mom is going through, I'm going after here, nikitoka hapa naenda kumchukua mahali penye nimefika,
Juu hata tujue analala wapi leo. Wenda ukae na yako.
Yeah.
nikakuja straight kuongea na wewe.
Levyne.
For the second time ni talk sense into you. Na next, mara ya tatu nitakuweka ndani.
Point is this. The point is this.
Jaribu hizo vita zako
Unajua hiyo
Usinitishe na mambo za polisi.
tena.
ingine tulikuwa mpaka kwa boma.
Jaribu hizo vita zako tena.
Usinitishe na mambo za polisi.
Hebu sikia, tulikuwa kwa nyumba.
The thing is hapa hakuna kitu tuna solve. Huyu si amesema ata take care of madhe.
Yeah, I'm going to yes.
Achukue madhe, sawa. Saizi madhe hana mahali pa kwenda. Si ametuambia hana mahali pa kwenda.
Yeah, that one I'll do.
Mchukue ama ujue venye utasort na huyo baba yako juu mimi I don't know.
Wewe ndio utasort na baba yako, not me.
Siwezi ongea na yeye.
Mi sikunyang'anya mwanamke, it was you. Sikunyang'anya mwanamke, ni wewe.
Huyu hakuna.
So kindly.
But madhe, whatever madhe kukosa pa kuishi, whatever she's going through now, ni wewe na laumu.
Ulijuaje hata
Na sitaacha kumlaumu hadi wakati ataacha hii maneno ishe, itulie. Kama niyo msichana aachane na yeye. Hii mambo irudi chini. Tuone kama madhe atarudi kwa family. We were our family. Nani ameharibu? Nani ameharibu kukaa?
asiwezi kata kesi mimi. Manake sasa sana kata kesi, nakata kesi gani?
Hapana, Guka ndio unafaa uongee na yeye. Mimi nimeshindwa, baba yake ameshindwa, wewe pia ukishindwa. Ama wewe pia unamsupport hizi vitu zenye anafanya.
Hakuna ni kuelewa.
Si mumeongea, you have been talking Guka, kama miezi ni heshimu, anafaa kuheshimu wewe.
Atawachana na kama ni hivyo atawacha, lakini itawachwa kukuliwa na kamati tuongee.
That's why I'm suggesting aachane na hii maneno na atoke kwa family, hata take time, hata mimi nili take time off.
Yes. Tukae hapo tuongee sisi wote. Ndio tumalize hii maneno tujue ni gani.
Isha itulie.
Joto hii iwachwe joto hii.
Huyo the women mwenye anasababisha hii mambo yote ako kwake.
Hiyo msusimiko. Yes.
Mambo yake inaenda vizuri.
Levyne, huyu jamaa si alikuja hapa na intention gani?
Alituacha familia yote ikiteseka. Now okay.
Alikuja kuniblame ama alikuja kusolve issue?
To blame you. No, I was not solving anything.
So alikuwa amekuja kudu?
Nilikuwa nataka nikuonyeshe whatever you did repercussions zake.
And then what change? Then what change?
Madhe
Lakini wana makosa yako.
Then what change?
hayuko kwa boma, amefukuzwa.
Wewe unapigana.
Then what change?
Leave alone heartbreak ya kujua
Unapigana.
Then what change?
bwanake anacheza nje
Unapigana.
Then what change?
ama anakona
Unapigana.
Stop fighting. Sawa.
wanawake nje, amefukuzwa.
Then what change?
Hii ni kuongeza uchungu juu ya kidonda.
Makosa unapigana, unapigana.
Na vita ni ya nini?
Peleka ujinga.
Wewe unapigana.
Hiyo vita itakupeleka pabaya.
Unapigana.
Ongea na rafiki yako next time, nitamweka ndani. Hii ndio last warning yenye nampatia.
Na hicho ukiambia ndugu yako, ukiambia ndugu yako unamweka ndani, unajua unamwakisha moto.
Nitamweka ndani. Na hata toka. Waacha venye alienda kuchukua gari akatii nayo msichana mzae, hata sijui kama alirudisha.
Hapana, hapana, hapana. Wakati unaambia ndugu yako unaona ameenda, unaona ameenda. Wakati unamwakisha hivyo, unaweka moto geshinga.
Haya.
Wachana hiyo maneno.
Nani, hakuna mwingine atamwambia kweli because everybody kwa hii nyumba anamuogopa.
Si unaona ametoroka kabisa ameenda. Atakuwa mzuri. Sasa kitu iliyoko ni kumpeleka pole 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 na ataingia laini. Sasa ukienda kukasa, ukikasa nati, unamkasa
Asiki, this is the second time. Si nilipigiwa simu nikaambiwa pia alijaribu kupigana na si alipigana na dad. Amepigana mimi mara ya pili, si nikuzidi amezidi.
unamweka nati mpaka acha nikwambie, unaweka nati mpaka nati inafika mahali ya mwisho. Yule ni kijana barubaru.
No, achane na father, achane na madhe, achane na huyo mwanamke, aende a take time off, a heal, atarudi.
Yes, mzee kama wewe
From there ndio tunaweza ongea. Lakini saizi akiwa tu kwa nyumba amenikoroga, amekoroga madhe, amekoroga father, amekoroga sijui nini.
ni sawa, lakini unaona kijana mdogo. Yes, kwa sababu ni kijana mdogo, ukimkasa nati zaidi, hapana, aregeswe nati.
Ah, huyo atafunzwa na ulimwengu. Na you talk to your friend. Mwambie alikutafuta from the beginning na alisababisha.
No, aregeswe kiasi.
Uongee na yeye.
Sasa nyinyi rika yenu niko na joto
How am I working? Gari nimeacha huko mbali, wamenikatia nini?
na kuambia
Saa amenikatia viatu. What is this? Mimi nimepita hii class.
hiyo ni mbaya,
What am I fighting for? Imagine nimeenda hospitali ati naenda kutibiwa, ati nimepiga, ati alama niko nazo ama naumia, ati nimetoka kupigana na my brother.
lakini sasa nitafanya nini?
Na heshima yangu.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya kabisa, na sitakubali.
That is wrong na sitakubali hii tena. It will not happen again. It will not happen again.
Hii ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Tafadhali.
So guka WhatsApp na utafanya juu mambo najua inazidi kuwa ngumu zaidi.
Hesabu hii mi nikihesabu hii watu wote niunganishe kama nyumba, Kama nyumba, tafadhali nikiomba, hata hiyo anko yake alipelekewa ile kitu, alipelekewa gari huko, tuwe pamoja tumalize hii kesi, manake wazee wetu wako wale wako ni hawa. Sasa ni mpaka tuache tumewarudisha kwa laini, na hakuna njia ingine mi ningeweza kusema kama anko ambaye amebaki kama mzee. Hii wote wengine wameenda, na hiyo moja alipelekewa gari, tukutane, vitu sirudishwe, na kama ni dhambi tusameane, hiyo mambo iishe. Hii watoto tawaacha wapi?
Fai kupigana hivyo na ni brothers, it's not a good thing. Hata mimi sijafurahia by the way.
Yeah.
He always start the fight.
Naona umepigana hadi mkaangusha guka.
He always start the fight.
Guka akaanguka chini. Unajua it's not a very bad thing.
Mpaka nawekwa mieleka huko.
Nani huanza? Wewe uko hapa. Nani huanza hii vita? Leave alone, unaweza sema mimi yako na hasira na mimi sana. Si wakati yenye siku kwa pia walipigana na mzae. Si mara ya kwanza. Naona ni kitu iko ndani yake, ni kitu amezoea and he doesn't care.
Ajali vitu zenye anafanya, hata kama ni yeye ameumia, hata kama amekuwa hurt, but situation inakuwa mbaya zaidi, inaleta shida mingi zaidi. Na from the beginning nilisema hii mambo tukae chini tuongee venye tuko, leave alone kuinvolve madhe na everybody. Iishie hapa, tujaribu kuona kama tuta reconcile watatu, hatukuelewana. Ikafikia kukaa, ikaenda ikafikia madhe, madhe ndio saizi imefika.
Sasa mambo sana ba madhe.
Hii ameharibu familia yetu, ameharibu boma mzima. Madhe hata kama wanaongea anakosa cha kufanya.
So what we'll do, wacha tuone next time niongee na Coolkid madhe kwa tuone kama anaweza kupatana pia na Books hapa hivi na mzae one kama iko possible kumeet, tukae chini tu solve kitu. Mwanzo tukipigana hapa kila siku how to solve, si ndio?
Ni sawa, mi the next meet natoka hapa naenda kutafuta madhe nione, because mi nimekuwa away na hatujakuwa tukiongea hata hadi ni kwa simu kidogo.
Okay, that's good. So guys, wacha nimalizie hapa hivi.
Sawa.
Tutafute madhe, wakutana na Books, wakutana na mzae tuone vile tuna solve. So guys, ensure kwamba una subscribe, like hii video, kaa hapa hivi hadi mwisho. Thank you.